Nimwombe sasa mratibu wa jeshi la polisi, kaka yangu Dr. Ezekiel atumie dakika 5 kisha atambulishe waliopo na afikishe ujumbe ambao afande IGP amependa na alitamani kuwepo pamoja nasi katika usiku wa leo. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Sheikh Mkuu Mufti wa Tanzania, viongozi wakuu wa dini, viongozi mbalimbali wa serikali, afande wangu Daktari Lazaro Mambosasa, Afande Suleiman Kova, ndugu zangu Waislamu, waandishi wa habari. Kwa kifupi, itifaki imezingatiwa. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kuwa pamoja nanyi mahali hapa, na zaidi ya yote kwa amani na utulivu ambao tuko nao. Nimeona kuko kimya, hakuna mtu aliyotupa jiwe wala aliyofanya chochote. Ni lazima tumshukuru sana pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa sababu anatuongoza vema na amani iko ya kutosha. Lakini nimshukuru mkuu wa jeshi la polisi ambaye ametutuma Afande Camillus Wambura ili tuwaletee ujumbe. Nimepewa dakika chache, lakini nataka tu niwaambie kwamba jeshi la polisi liko pamoja nanyi. Mimi naomba nizungumze kidogo kwenye falsafa ya ulinzi. Tunapozungumza ulinzi shirikishi, namna gani tunawashirikisha jamii? Swala la ulinzi ni Mungu mwenyewe alilianzisha. Ukisoma surati Jin aya ile ya 8 utaona kuna habari ya wale majini ambao walikuwa wanapenya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati wanapenya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, wanaporudi kwa binadamu wanachukua jumbe, hawazifikishi kama zilivyo, wanapotosha. Mwanadamu anapotoka kulingana na jumbe zile ambazo zilikuwa zinatolewa. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema hapana, haiwezekani. Waliporudi mara nyingine, basi wakakuta sasa Mwenyezi Mungu ameweka ulinzi. Wakakuta nyota zenye mng'aro, vimondo vimewadhibiti wao kuingia kule. Kwa hiyo tunapozungumzia ulinzi kama jeshi la polisi, ulinzi wa usalama na raia na mali zao, hatukuanza sisi, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo niwatakeni sana kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha ulinzi, amani ya nchi inaimarika. Lakini tukiazimisha siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, Mtume Muhammad alibarikiwa na Mwenyezi Mungu na alizaliwa na alilelewa vema katika maadili mema. Walezi wake, ami wake ambaye alimlea kwa umakini kiasi kwamba Mwenyezi Mungu akapendezwa naye na kupitisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwake. Hii ilitokana na malezi mema ambayo alilelewa. Sasa hili linakuja kwetu ndugu zangu Waislamu, na sisi wengi wetu ni walezi, tunao vijana wetu, tukiwalea vema kwa maadili mema ya Mwenyezi Mungu, basi na Mwenyezi Mungu atawatumia. Lakini tutajenga taifa lenye nguvu, lenye amani. Iko changamoto sana sasa hivi ya malezi kiasi kwamba tumezalisha panyarodi. Panyarodi ni watoto wetu hawa, lakini ni nani ameshindwa kutekeleza wajibu wake? Kwenye engo hii ya malezi kama Waislamu, ningependa tuimarishe malezi kwenye familia za vijana wetu. Lakini Mtume Muhammad, Nabii Isa naye katika umri wao wakati wakiwa vijana ndio walipewa jumbe na kueneza ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Ninyi vijana tumieni nguvu zenu vizuri kwa ajili ya kumuishi Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuishi katika maadili, ili tuweze kusaidia amani kwenye nchi hii. La mwisho, sisi ni Watanzania, lazima tuipende nchi yetu, tujivunie, tuhakikishe nchi yetu inakuwa salama jamani.
Tusikashifu nchi yetu, tusikashifu viongozi wetu. Lakini sasa hivi kuna Watanzania wengine wanaikashifu serikali, wanakashifu tafikiri wako wamezaliwa kwenye nchi zingine. Tujivunie kuwa Watanzania. Mwenyezi Mungu atatusaidia sana. Asalamu alaykum. Asante.
Sallu ala al-habibi Sayyidina Muhammad. Haya ndiyo maulidi ya Sheikh wa mkoa. Hata wale vibaka wa indicator za gari hawapo leo. Tuna amani ya Mtume, tuna amani ya jeshi la polisi hapa. Tumsalie Mtume Muhammad.